Natumaini itakuwa sio mara ya kwanza kwa kusikia mtu anaumwa, ameenda kupima kwenye mahospitali na hospitali zote alizokwenda hakuna tatizo ambalo linagundulika, na imekuwa ni changamoto ya watu wengi sana. Na leo sisi Rick Media tumekuja kumtembelea mzee ambaye naye ana changamoto kama hiyo, anaumwa lakini ameshakwenda kwenye hospitali tofauti tofauti, na katika hospitali zote hizo hakuna kilichoweza kugundulika, ingawaje yeye still bado anaumwa na ni matatizo ambayo yanamfanya hata ashindwe kuendeleza na harakati zake. Sasa tutapata mengi kupitia yeye akitueleza shida aliyokuwa nayo na vile ambavyo aliweza kujipambania kwenda hospitalini na hizo hospitali kumwambia kwamba hakuna kilichoweza kugundulika na nini haswa ambacho kinamtatiza. Mzee wangu, kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Ingekuwa vizuri kama ungejitambulisha majina yako.
Mimi jina langu naitwa Alex Anselm Goliama.
Nisikuchoshe mzee wangu, direct tuambie matatizo yalianzaje, ilikuwaje mpaka kwenda mahospitalini huko.
Matatizo mimi nilianza, nilianguka hapa nyumbani hapa. Nilikuwa hapa ndani nimelala, nikaamka asubuhi, basi nikafika mlangoni nikaanguka ghafla. Nikavunja mkono. Nilipotoka hapo nikapelekwa kulazwa hospitali ya Moyo wa Safi hapo Msewe. Hali yangu ikawa bado, nikatoka hapo nikarudishwa nyumbani. Nikatoka hapo nikaelekea kwetu kabisa kijijini huko kwenda kutafuta tena matibabu zaidi. Nimekwenda hospitali ya Rwanda pale Ruvuma, Rwanda Mission, nikalazwa hapo, hali yangu ikawa bado. Nikatoka hapo nikapelekwa Liule Mission vile vile ya Anglikana, makao makuu ya Anglikana hapo. Nikalazwa hapo, nikapimwa hapo kila kitu, lakini homa yangu haikuonekana, na kila vipimo niambia wewe huumwi, lakini mimi bado naumwa. Hicho kwanza hapo hapo.
Sawa, hospitali kabla ya kutoka huku kwenda sasa mkoani sasa huko, hospitali za huku walikuambia I mean gharama zake, lakini pia walikuambia nini haswa ukiachana kwamba walishindwa kutambua kile ambacho unaumwa na ni kipi ambacho kilikufanya wewe utoke hospitali za huku kwenda hospitali za huku?
Sawa, hapo Msewe niliambiwa milioni 1 na mimi uwezo milioni 1 sina. Niliambiwa milioni 1 kwa sababu kitanda kila siku ni shilingi 50. Wacha zile dawa zile. Dawa peke yake na nini ilifikia mpaka karibu milioni 1, na mimi uwezo wa milioni 1 sina wakati nikifanya nini nikiumwa. Basi ndo nikatoka hapo nikaenda sehemu zingine. Nilipotoka kwenda sehemu zingine, hizo sasa sehemu za kienyeji sasa huko. Huko nako nimepigana sana, nimepigana sana. Bado hawajaweza kugundua homa yangu ni kitu gani kinachoniuma. Lakini bado naendelea kuumwa mpaka leo hii.
Huko ulipoenda huko sehemu za kienyeji kwa waganga, ulitumia, amini kwamba kwanza walikuambia tatizo gani? Kwa sababu unajua mimi naamini kwamba waganga hawakosi, lazima watu watakwambia kwa sababu wao lazima kuna vitu wanavitaka. Umeona? Labda walikuambia kitu gani na gharama zao zilikuwa vipi?
Gharama zao zilikuwa kubwa zaidi. Gharama zao zilikuwa kubwa sana. Ninachoumwa ambacho nakuwa naumwa mimi kwamba nimefanywa vitu sivyo ndivyo. Nimefanywa vitu sivyo ndivyo. Hao waganga ama witch doctor hao. Wanavyosema umefanyia vitu sivyo ndivyo. Na nikija kuangalia ni kweli kwa hali yangu imekuwa mpaka leo kama unavyoniona niko ndani, huu ni mwaka wa 4 huu, niko hapa ndani. Nakwenda, nazunguka, narudi hapa ndani. Hapa hapo unavyoniona hivi, uwezo wa kutembea peke yangu sina. Mimi ni mtu hapa ndani, natoka hapa chumbani nakuja kukaa hapa kama mlivyonikuta.
Kwa waganga huko ulitumia muda gani mpaka sasa kusema bwana mimi ngoja niendelee tu na kutafuta namna nyingine?
Miezi mitano nilikuwa kwa mganga wa kienyeji kule sehemu moja inaitwa sehemu za Honge, kwa sehemu za mkoa wa Ruvuma, na sehemu moja inaitwa Honge huko ndio niko kwenda kule huko.
Ndani ya miezi yote mganga alikuwa anakuambia unasumbuliwa na kitu gani?
Sawa kabisa. Mganga ndani ya miezi yote hii nimefanywa kitu sivyo ndicho. Nimefanywa kitu sicho ndicho.
Kwa hiyo weka hapo uendelee kupata dawa hapo. Sasa nikamuuliza mganga, mbona sasa mimi hela sina ya kukutibia kukupa wewe? Akasema kwanza unani upate unafuu tutaangalia, lakini unafuu wenyewe haupo. Na yule mganga akaniambia basi kama ni hivyo unipe 500,000. Na mimi 500,000 sina. Na wakati namwambia hivi mganga, mimi naumwa, mimi 500,000 nitapata wapi? Sasa akaniambia basi kama ni hivyo basi ondoka. Simuona kwa mfano kama sehemu tunavyoongea hapa. Mimi hapa najisikia baridi kali sana, afu najisikia joto sana. Hapa niliko hapa najisikia baridi kali, lakini najisikia joto sana. Unaona? Hivi vitu hapa hapa niliko hapa. Halafu upande wa moyo huu kuna nyuma kama vile kuna vidonda. Upande wapi? Wa bega la kushoto ile. Hapa sehemu hizo, sehemu za ziwa au titi sijui. Kwa ndani na ile kama kuna vidonda. Lakini nimeshakwenda hospitalini vidonda hakuna. Tatizo hakuna. Alafu nahisi hata ndani ya tumbo langu kama vile kuna vitu viko ndani tumboni kwangu, unaona? Kuna vitu vipo. Sihisi kwamba naviona kitu kama hiyo naviona. Kwa hivi ndio vitu vinavyonisumbua mimi.
Mzee, umeniambia umeenda hospitalini kwa waganga kienyeji, vipi labda makanisani, misikitini?
Sawa kabisa. Mimi nimekwenda, mimi Mkatoliki. Nilikwenda kwa Mamposo. Mamposa sijui Mamposa, yule huyu bwana huyu. Nimekwenda kwa yule mama anaitwa nani yule Kichaga yule, naye anaombea ombea yule anaitwa nani sijui. Yake ilikuwa hapa hapa. Afu nimekwenda kwa huyu nani huyu Mwasha su Mwasha. Hawa wote wa mimi nimekwenda. Mama nikaza kunipeka kila siku tunakwenda. Sasa kinachotuia nani vigumu zaidi. Tunakwenda sio kwa mguu, tunakwenda kwa kutumia usafiri, na usafiri sio wa kwetu. Usafiri wa mtu inabidi utoe pesa. Nauli ni kila siku ni shilingi 10,000. Mimi na mama watu wawili. Kutoka hapa tulipo kwenda wapi? Kawe kwa mwanani, kwa Mwamposo. Kutoka hapa nyumbani hapa kwenda kwa yule nani si nani Mwasha si nani Dr. Mwasha, kuna ni kila yani unabidi uende ukafanywe maombi. Uwe na pesa ili uende ukaombewe. Unaona bwana? Lakini matokeo yake nashindwa kwa sababu nauli sina ya kwenda huko hao wataalamu waombeaji hao.
Huko kwa Mwamposa ushawahi kukutana naye kabisa Mwamposa, na vipi? Kwa sababu tunasikia anatoa mafuta ambayo ndo anakuwa kama yanamtibu mtu. Mafuta ulishawahi kuyapata?
Sawa kabisa. Mwamposo nimekwenda kwa Mwamposo, hajawahi kunipa mafuta kwa sababu sijawahi, yaani nimefika kweli, lakini hakuniombea. Yaani sinabidi anaombea mtu mmoja mmoja, anakushika kichwani huko. Sijui kama kwa nani yako, lakini mimi hakunishika kichwani kwa sababu sijafika moja kwa moja kuniombea.
Sawa, hospitalini gharama zilikuwa zinatumika, kwa mganga gharama, lakini pia huko kwenda kwa Mwamposa wapi wapi, nauli gharama. Hizo gharama zote alikuwa nani ambaye ndo anasimamia?
Sasa hapo sasa hizo gharama zote hizi, mke wangu yule pale ni mpika nini mama ntilie, akibahatika, ndio maana tunasema tunakwenda mara moja kwa mwaka au mara moja kwa siku. Mama akibahatika kupata shilingi 10, basi shilingi 5 tunakula, shilingi 5 tunakwenda huko kutafuta uzima huo.
Na gharama za hospitali zile 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 alikuwa anagharamikia nani?
Sawa kabisa. Ndio maana tukashindwa kukaa kule. Ndio maana tulishindwa kukaa huko. Walikuja walichanga majirani. Walinisaidia kutoa hiyo shilingi ngapi hiyo majirani. Mimi nina watoto na familia, lakini familia yangu haiko hapa na familia yangu haina kitu, duni tu. Kama mimi mwenyewe. Ni familia yangu duni kabisa.
Vipi kuhusiana na ndugu zako, ndugu wa mke wako, ndugu yani ukoo vipi?
Ndio ujue kwamba linalokataliwa duniani na mbinguni ni hivyo hivyo. Mke wangu yule ana ndugu zake. Mimi nina ndugu zangu ni wadogo zangu, lakini hawapo hapa. Alafu hawana kitu. Hawana kitu kabisa, yaani ninapozungumza hawana kitu kwa sababu mimi nilipokuwa mzima walikuwa wananitegemea mimi.
Hawa ndugu zangu hawa. Maisha yao yote walikuwa wananitegemea mimi mwenyewe hapa nilipo hapa. Sasa mimi Dar es Salaam sikufika leo, nilifika miaka mingi. Lakini sasa hivi ndo kama hivi mnavyoniona. Okay.
Basi sawa mzee wangu. Kingine ambacho natamani kukijua zaidi, kwenye pointi ya kwenda kwa waganga wa kienyeji muone, wewe ulijiaminisha vipi kwamba inawezekana ikawa ni mambo ya kishirikina?
Sawa kabisa. Sawa kabisa mtangazaji. Mimi niliangushwa hapa hapa nilipokaa hapa tupokaa hapa. Sio tupokaa hapa. Kuna njiwa aliingilia huko. Akaja akapiga hapa. Akaja akapiga hapa. Akarudi huko huko. Mshale mpaka hapa. Njiwa huyo alikotoka mimi sijui. Je, ni njiwa huyo? Kwa mfano kama wewe hivi kama kwako ukapata vitu kama hivi ajabu ajabu, huwezi kushangaa? Basi mimi nami nishangaa. Mwanangu alikaa hapa akaniambia, baba njiwa huyo. Mimi sikuweza hata kuinua kingo hivi. Hapa nilipokaa, hapa nilipokaa hapa. Unaona bwana? Yule mdudu akaisha zake. Hapa hapa tulipokaa hapa. Piga hapa, piga hapo. Basi. Mwanangu ananiambia, mimi namwangalia macho tu, kuinua mdomo siwezi, namwangalia macho tu hivi. Moja kwa moja nikajua hawa watu wanatafuta mimi. Kwa kosa gani sasa silijui. Silijui kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu ndiye anajua ni kitu gani.
Sasa kuanzia hapo ambapo ilikuwa ndo labda ndo starting point ya kujua kwamba inaweza kuwa ni mambo ya kishirikina, kwa nini usingeenda direct kwa waganga kienyeji ukaanza hospitali?
Naam. Hapana, kwanza uanze huku chini, uanze kwanza huku. Hawa ndio wanakupa gohedi. Huku hapo. Kwanza uanze huku, sende kwanza moja kwa moja kwa uganga wa kienyeji. Nilianza kwanza hospitalini. Nikapimwa vipimo hivyo vyote hivi. Na kunieleza bwana wewe huumwi. Ushaelewa bwana mheshimiwa? Wewe huumwi. Mwingine nikamwendea moja kwa moja, ni daktari wa hiyo hospitali, akaniambia wewe bwana wewe huumwi kitu chochote hapa. Kwa sababu moja nilikuwa nataka waganga kienyeji, akaniambia wewe una mshipa. Nenda kafanya nini? Kapasue kwanza mshipa. Nikatoka moja kwa moja mpaka kwa daktari. Daktari akanipia, wewe huna mshipa wala huumwi. Wewe uko safi, wala huna dalili kabisa ya mshipa wewe. Unaona bwana? Haya. Mimi sasa ambie mzee tembea. Tembea. Kaambia haya, sasa nitembee wapi wakati mimi nimekuja hospitali unaniambia nitembee wapi tena? Basi ndipo nilipoanza sasa harakati za kutafuta kwa huko huu kwenye mambo ya kienyeji kienyeji. Sasa lakini toka nilivyotuambia nitembee kwa sababu hela sina. Nilivyorudi niko hapa ndani. Huu ni mwaka wa 4. Sijakwenda mahali popote. Sijakwenda mahali popote kwenda tena kwa mganga wa kienyeji, si kwenda si kwa wapi, kwenda wapi sipo. Niko hapa ndani, uwezo sina. Uwezo sina kwa kweli.
Labda kwa kumalizia kuambia Watanzania kitu gani ambacho kama ingekuwa ni msaada kingeanza kwako?
Mimi kama ingekuwa ni msaada kwa maelezo niliyoweza kuelezea hapa, chochote unachokiona kwamba huyu kitamsaidia, basi wanipe hicho. Chochote kile unachoona kwamba kwa maelezo niliyoeleza mimi hapa, basi naomba wanisaidie kwa maelezo haya kwangu niliweza kueleza.
Sawa, Mtanzania lakini pia mwanafamilia wa Rick Media, kwa mazungumzo ambayo kayazungumza hapa mzee wetu, kuna kitu labda mimi ningetamani kama unaweza labda ukajua ni tatizo gani ambalo analo mzee kupitia maelezo ambayo kayazungumza, kwa sababu hospitali umeshindwa kugundua tatizo lake. So kama wewe ushakutana na hiyo changamoto na unajua ni tatizo gani, unaweza ukawatafuta kwa namba ambazo zinapita hapo chini, basi ukawasiliana nao na wakaeleza kwamba hilo ni tatizo gani na matibabu yake yanapatikana wapi. Lakini kama alivyozungumza, huyu ni mgonjwa ambaye kuna vitu vidogo vidogo vinahitajika, panado. So kama utakuwa na chochote ambacho unaweza ukasaidia ili mradi kuweza kumfanya akae vizuri akiwa anasubiria matibabu makubwa zaidi, unaweza ukamchangia kwa namba zinazopita hapo chini. Kaa karibu na platform zetu Facebook, Instagram na Twitter @RickMediaTZ. Mimi naitwa Charming Charles, behind the camera Director Mo.